Yes, karibu sana mtazamaji wetu The Great TV 254. Leo tuko maeneo ya Bungoma County kwake Nabii Yohana wa Tano, na ningependa tuongee naye moja mbili tatu, at least tuweze kujua hali iko namna gani. Karibu sana Nabii.
Asante, nashukuru kunitembelea siku ya leo.
Kwa faida tu ya mtazamaji wetu, tungependa utuweze kutueleza Nabii Yohana wa Tano ni nani?
Ni mfanyikazi wa Mungu. Nabii jina la Mungu. Ya Kiingereza ni prophet. Mtu ambaye anaongea na Mungu kwa mambo nyingi kulingana na maisha ya wanadamu. Ya.
Majina yako kamili kabla uitwe nabii ulikuwa unaitwa nani?
Majina ya mama na papa na walikuwa niwekea jina Ronald Nakalira kwa sababu nabii wa Mungu, Mungu mwenyewe ndiye anamjua, lakini ndiye majina ilikuwa ya mama na papa.
Sasa wewe Nabii Yohana ulianza huduma lini?
Mwaka wa 60. Sasa ni miaka 63 kama nasaidia watu.
Ni changamoto gani wewe umepitia katika hii hali ya kupeana huduma?
Changamoto inakuanga zaidi wanadamu wana tabia wengine wanasikia nabii wanasema nabii, majirani na watu wa ukoo na majirani wampendi. Hiyo ndio changamoto naona, lakini nabii anaheshimiwa kwa watu wa mbali. Sasa changamoto unasaidia watu na majirani na watu wa ukoo hata wanakupika vita. Hiyo ndio changamoto mimi naona.
Sasa ni unaweza maybe tueleza ni sababu gani zinafanya unapigwa vita na majirani na watu wa ukoo?
Hiyo yote inakuanga wivu. Wivu ya mwanadamu. Anafikiria hiyo kazi wangempa yeye. Ni Mungu mwenyewe naye anasaanga malaika wao anaweka chini ndani ya watu. Wote wewe utafanana na nabii wake ama wewe utafanana na prophet wake. Na wivu ya binadamu alianza zamani kuanzia kwa Adamu na Hawa. Hata mbele mliona Abeli ndugu yake Kaini aliona kama Abeli alikuwa rafiki wa Mungu karibu na akamuua. Sasa hata ukisikia story ya Yesu, watu waliwa story ya Yesu, watu waliwa story ya Yesu walikuwa manabii wenzake, lakini si walikuwa manabii, walikuwa mahubiri ambayo mnaona wa makanisa na watu wa serikali, na watu ndio walishikana wakamweka bali mwisi ambao ni wakaua. Sasa sisi manabii wanadamu wenyewe tunakuja kuwasaidie, lakini tena wenyewe ndiye adui kwa sisi wa manabii wao. Hiyo ndio changamoto mimi naona.
Wewe unachukulia aje hili swala la kupigwa vita na majirani na watu wa huko?
Ila nilionanga wewe mwanadamu naelewa mambo ya binadamu namuelewa. Binadamu hata ajui Mungu kamili. Mwanadamu ako tu. Sasa hata akiwa mbaya akiwa nini, sisi manabii wasi kumchukulia mambo mabaya. Wanamuelewa huyu mwanadamu kwa sababu Mungu alikutuma kuja umchunge.
Katika familia ambayo umezaliwa, uko na wale ndugu ama dada ambao mnaelewana vizuri?
Kawaida watu paka nijaribu kuelewana nao. Lakini vile nikwambia uko wote wakupendi. Lakini wewe kama nabii unajaribu njia zote vile unaweza kuwalea. Kwa sababu kama wangekuwa watu wazuri Mungu akatuma sisi tukuje tupambane na maisha ya mtu. Hiyo ndio changamoto naona. Wanadamu wanakaa kwa staili hiyo.
Sasa ni kipi wewe unajaribu kukifanya ili uweze kubadilisha fikra zao wasikuwe na ile wivu ama wasikuone wewe mbaya?
Hata ukijaribu namna gani, mwanadamu mwenye alizaliwa na hila ako tu hivyo. Kwa sababu wanaonanga vitu kama magonjwa. Wewe ukiwa kama unakaa na watu, sisi wanabii tunahurumia mtu kama ako na ugonjwa na jaribu kumsaidia ugonjwa esimuue. Tena tunajaribu kuwasaidia especially mafunzo, watoto wasome. Hata unaonanga mtu kama mimi naona watoto wa watu wengine kama wachiwezi, mimi nachukua watoto nafundisha. Kwa sababu najua elimu ndio msingi ya mtu. Nikiona fulani jirani fulani hachiwezi, saa ingine mimi nachukuanga watoto napeleka shule nafundisha. Kupitia kwa nguvu zangu. Wale wengine wakiwa wagonjwa hata anaweza enda hospitali na ashindwe namna ya kwenda kulipa karo ya hospitali. Mimi najitolea naenda kutoa. Siangalie maisha ya watu. Siangalie tabia za watu kwa sababu sisi ni watumwa wa Mungu, walikuja kumchungia watu wake. Hiyo ndiyo asante kwa Mungu vile unashughulikia watu. Hata jirani yoyote ama ndugu ama nani akinipiga vita, mimi sichukuenge step bali ni makosa. Mimi naona mwenyewe baadaye atakuja tambua Mungu atarekebisha. Sipokuwa mimi namuombea tu. Arekebishe hiyo tabia.
Nabii Yohana, tungependa utueleze kidogo kuhusiana na familia yako.
Na familia iko kawaida tu, kwa sababu hiyo familia ni ya Mungu. Unajua mwanadamu ukisaliwa, Mungu mwenyewe ndiye anakupangia vile utaishi. Familia niko nayo. Mtoto naona wanashika huyo mtoto namba 290 mwenye wanashika mdogo huyo. Mwenye anamshika huyo ni mjukuu. Sasa mimi niko na watoto wangu wenyewe watoto 290. Sichaongeza wajukuu mwenye anashika mwenzako huyo, au wajukuu tena ni namba kubwa.
So wewe uko na bibi wangapi?
Walikuwanga 46 lakini wamebaki 42. Walikufa ine.
Na watoto?
Si watoto 290.
Wajukuu?
Wajukuu sijafanya hesabu mpaka hao wananipa time, kwa sababu watu wengine, mtu mwingine ako Uganda, wengine wako Nairobi huko. Kama amesaa tena leo miaka 2 chapita kama chaonana mtu kama amesaa mtoto siwezi jua mpaka niongee na wenyewe wenye wako nje waniambie huyu una watoto wangapi, huyu una watoto wangapi, ndio nipate hesabu ya wajukuu, kwa sababu niko na wajukuu na vichukuu, sababu wajukuu wangu wamesaa, niko na vichukuu.
Sasa Nabii Yohana, na hii serikali imesema kwamba inataka ihakikishe kila mwananchi amejengewa nyumba na wameanza na wale ambao wameandikwa kazi. Sasa wewe uko na bibi 42, serikali inataka kila mwananchi atakuwa analipia ushuru kwa nyumba moja moja. Wewe uko na maoni gani?
Mimi niko na manyumba naishi ndani. Hiyo kama kulazimisha maisha ya mtu, kila mtu ana nyumba yake.
So hili swala la wananchi kujengewa nyumba unachukua
Weka nyumba 42 nilipienge hiyo manyumba yote, hata hiyo haiwezekani. Mimi niko kwa manyumba. Mimi niko na manyumba. Sasa hiyo mpango hiyo mimi nikiangalia haina maana. Itaji mtu kila mtu ana nyumba yake.
So wewe unaunga mkono hili swala la kila mtu ajengewe nyumba na serikali? Saizi hali ya uchumi imepanda huku nje, maisha imepanda. Wewe nabii uko na bibi 42 na watoto 290. Hii uchumi inakutingiza kidogo ama uko sawa?
Mimi najua Mungu wako ndiye analinda watu kwa upande wa malisho. So naona serikali walipambana kutafuta chakula wakashindwa, lakini watu wako alive. So naona Mungu mwenyewe vile Mungu mwenyewe ndiye control wa jua na maji. Sasa hivi vyakula tunaanza kupata. Sasa vyakula vyote, shamba ni ya Mungu, maji ni ya Mungu, hewa ni ya Mungu. Sasa hiyo yote njaa, kila miaka mingine njaa inakuanga, lakini Mungu mwenyewe ndiye anatoa vyakula, sio binadamu.
Sasa wewe hata gharama ya maisha ikipanda bado unaamini uko sawa?
Niko sawa kwa sababu bora watu mbue nyesi, chue kuwe mzuri, mbue chue kuwe mzuri, vyakula vitakuwa na watu tunakula. So naona hata hii mapera, si mapera tu, nani analinda hii mapera? Si ni Mungu tu. Miti inamea hapo, utaona kesho inatoa matunda, watu wanakula.
Sasa Nabii Yohana, tuliona DCI wa Bungoma, tuliona ma DCI wa Bungoma wakikusummon uende police station. Before wewe uende, walikuwa wameshika ule mwingine anaitwa Yesu wa Tongaren. Nyinyi watu wawili mnajuana mwanzo?
Hiyo nakatasa. Mimi nilitumwa kivyangu. Nilitumwa kivyangu. Siwezi niwekee mwenzangu mzigo ndio tunajuana. Hiyo kama Mungu alimtuma, alimtuma na njia yake. Na mimi nimekuja na njia yangu.
Huyu Yesu anasema alibatizwa na Nabii Yohana.
Alikuwa anasema mambo ilikuwa ng'ambo. So najua wakati Yesu alikuwa Galilaya, alizaliwa Galilaya Bethlehemu, alienda Yerusalemu. Yaani Yerusalemu ni madhabahu. Wakati huo mtu alikuwa kwa madhabahu alikuwa Yohana. Sasa vile alizaliwa Galilaya Bethlehemu na akaenda Yerusalemu, alibatizwa na Yohana. Hiyo mambo ilikuwa Israeli, sio hapa. Sio ilikuwa Afrika hapa.
So wewe ulimbatiza Yesu ukiwa wapi?
Israeli.
So
Sisi manabii tunasaliwango kwa mwili ya mtu, na tena hii mwili ikikufa watakuja tena, hiyo roho itakuja saliwa kwa mwili mwingine tena mwaka mwingine. Sasa nabii sio mtu ambaye anasema ako kama exactly. Naonanga watu wananiuliza uko na wanawake 46, mwanadamu gani anaweza kuwa na wanawake 46 kama mimi? Saa hii mtu Mkenya tu anaweza kuwa hata na wanawake 10 peke yake kama wenye kwa hii boma. Wana hii boma iko wanawake 10. Nani anaweza kuwa?
Sasa uelewe huyu mtu ni siri ya Mungu. Sisi tunaendanga mwili, tunasaliwa kwa mwili, lakini roho iko ndani, ni roho ya Mungu mwenyewe. Hata nikitoka hapa sina shughulika na nilitumwa hapa nishughulikie mtu Mwafrika miaka 260. Kona kwangu nilikuja mwaka 1941. Saa hii kama nakaa nje ya Kenya ni miaka 83. Ni miaka ambayo Mungu aniapisha nije niishi hapa ni miaka 260, which means nimebaki na miaka 177. Hiyo ikiisha yote miaka 260, kama watu wa Afrika hao wakiendelea vizuri, nikimaliza hapa hii mwili itapotea, nitaenda nisaliwe tena Tunisia, ndiye nisaidie Watunisia hao miaka mia.
Sasa hiyo ni mwaka gani?
Wakati nitatoka hapa kama miaka 260 ikiisha, hii mwili ipotee, hii mwili ipotee, ni roho itatoka. Nitaenda tena nisaliwe kwa mwili ya mtu mwingine tena Tunisia huko, kwa nyama ya mtu tena, naanza kusaidia wao Tunisia miaka 740 ndio niondoke tena. Ndio nasikianga jina naitwa Yohana tano nabii, yaani tasunguka mara tano. So na mara ya kwa tamu ya kwanza ilikuwa Israeli, tamu ya pili sasa niko Afrika, tamu ya tatu nitakuwa Tunisia, tamu ya nne nitakuwa Ghana, tamu ya tano nitarudi Israeli. Ndio sasa tamu yangu yote inakwisha, na mimi narudi sasa ya enzi ya enzi, waende wanilipe pension zangu na allowance na overtime.
Sasa Nabii Yohana, wewe uko na bibi 42, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe umepanga vipi muda wako wa kuhudumia hawa wanawake 42 na pia kuhudumia Mungu?
Si mimi ni malaika siri, mimi sio kama wewe. Hata wewe si hawa so waindiwia wanasema hawa watoto mnasaga kwa nani? Uliza siko na hao. Eh? Eh. Si wangeenda na tena wanga watoko tu, kama uliona waibu si mtoko tu, hata mwenye anakaa kwa hiyo si mtogo tu, ni rika ndogo ndogo hivi aliko 15 na wakubwa wakubwa ndio 31.
So wewe
Mbona waendi?
Sasa wewe muda wako wakati uko tuseme uko kwa mwanamke wako mmoja, alafu mwili uko hapo na umeenda kukutana na Mungu na huyu mwanamke anakuhitaji, atajuaje kwamba hauko hapo?
Se mi nabii najua damu ya mwanamke huyu saa hii anafikiria hivi. Eh, si mimi najua. Si ati mimi naenda kukutana na Mungu mbinguni, hata nakwambia hata mahali tuko hapa, hata bila tunaongea namna hii Mungu haka hapa. Eh. So uliona Yesu alikuwa anasema ati mimi niko pamoja na Mungu hapa na Mungu tena ako na mimi hapa na mimi niko na nyinyi hapa. Sasa mimi nakwambia mimi niko pamoja na Mungu hapa na tena Mungu ako na mimi na tena mimi niko na wewe hapa. Ndio uliona Yesu akasema, "Eh, hey, wewe unajaribu Mungu wako." Hakuwa anamuelewa. Najua yu nyinyi kuelewa sisi nabii, manabii ni mambo ngumu kabisa. Sasa nakwambia mimi niko hapa vile nakaa hivi. Mimi niko hapa. Na Papa Mungu ako hapa. Tena mimi niko naye hapa. Na mimi niko na wewe hapa. Unanisikia sasa?
Sasa Nabii Yohana kulingana na Biblia ni mubatizaji na alikuwa anabatiza watu before Yesu akuje, na alisema kwamba yeye akimaliza kubatiza watu kwa maji, Yesu atabatiza watu kwa moto. Wewe bado unabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa bendera, si kwa moto.
Sio kwa moto, kwa bendera, kwa bendera. Sio kwa moto. Moto hiyo ni kama jehanamu. Moto huwezi peleka mtu kwa moto, hiyo ni jehanamu. Yeye alikuwa anasema, nilikuwa nasema yeye atakuja atapatisha watu kupitia kwa flaka, na mimi nimepatisha watu kupitia kwa maji.
So, wewe bado unabatiza watu hapa?
Unajua hao watu, na unajua hiyo watu tulikuwa Israeli, sikukuwa hapa Kenya. Hapa Kenya hakuna nabii yote alikuwa amesaliwa. Sasa ndio tumekuja sasa, nimesaliwa hapa. Saa hii watu wako na problems nyingi na wapitishana kwa maji. Eh. Mtu akiwa labda amekuja ako na magonjwa ya kuharibika kichwa, wengine wanaanguka wanasimia kama kifafa, wengine wanakosa ndoa na mambo nyingi nyingi. Hawa watu mpaka lazima niwapitisie kwa maji, nije niwalilie Mungu aokese unajisi ambao uko ndani ya mwili yao, na wanaona mtu anarikabu anakuwa mwanadamu vizuri.
Nabii Yohana, kuna makanisa ambayo yanasema kwamba Yesu Wakati Yesu alizaliwa, kubatiza watu kwa maji ilipitwa na wakati. Saizi watu wanabatizwa na Roho Mtakatifu. Unaunga hili swala mkono?
Mwanadamu hawezi jua siri ya Mungu. Wanadamu hawezi jua siri ya Mungu hata siku moja. Manabii wa Mungu ndio wanajua siri ya Mungu. Eh. Sasa Mungu akibadilisha safari yake, wewe mwanadamu utajua? Sisi ndio tunajua. Na hata wewe binadamu huwezi kuzungukia kwa barabara moja kila siku, so utaenda kwa barabara nyingine. Sasa Mungu akibadilisha mambo yake, sisi manabii ndio tunajua, wewe mwanadamu hapana.